Nyingine tena ni siku ya tatu ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuhakikishie neno moja kwamba shetani yupo kwenye hali mbaya sana. Shetani yupo kwenye hali mbaya sana, ndio maana anahangaika kutuzuia. Yuko kwenye hali mbaya sana, yaani mapepo yanahangaika, wachawi wanahangaika, wako kwenye hali mbaya kwa sababu hawawezi kuizuia kazi ya Mungu. Tutahubiri hata kama achukue kila kitu, tutahubiri habari za Yesu. Haleluya! Nataka nikwambie neno moja jioni leo ya kwamba Yesu Kristo yupo na yupo kwa ajili ya maisha ya kila mtu mahali hapa. Yupo kwa ajili yangu, yupo kwa ajili yako, lakini yupo ili atuokoe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni leo natamani niseme na wewe kwa habari ya nuru ing'aayo. Mwambie mwenzako nuru ing'aayo. Mwambie tena nuru ing'aayo. Ndiye ambaye nataka niseme habari zake jioni leo. Tunamfahamu Yesu Kristo kwa majina mengi sana, lakini moja ya jina la Yesu anaitwa nuru. Jina lake Yesu anaitwa nuru. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Moja ya jina la Yesu Kristo ni nuru ing'aayo. Mwambie mwenzako tena nuru. Haleluya. Kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 4, Mathayo sura yake ya 4 kuanzia ule mstari wa 16. Mathayo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Mathayo sura ya 4 16, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli na mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitabu cha Yohana sura ya 8 ule mstari wa 12. Yohana sura ya 8 ule mstari wa 12. Biblia inasema kwamba basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Naomba nikumalizie kile kitabu cha Luka, Luka sura ya 14, Luka sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Luka sura ya 14, Biblia inasema ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa kivizia, na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akamwambia, wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Wao wakanyamaza. Akamshika akamponya, akamruhusu aende zake. Akamwambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemwona asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninazo habari njema tena jioni leo. Habari hizi ni kwa habari ya nuru na giza. Tumesikia habari ya giza, lakini tumesikia habari ya nuru. Kuna watu wameishi gizani kwa miaka mingi, kuna watu wamekaa kwenye giza miaka mingi, lakini jioni leo natangaza habari za nuru. Anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ni nuru ya dunia. Hiyo nuru inapokuja kwenye maisha yako, giza linaondoka, hata kama lilikaa miaka mingi. Ninapozungumza giza, naomba nieleweke kidogo. Giza ni maisha ya mateso, giza ni maisha ya dhambi, giza ni maisha maovu. Wakati ule wa zamani tulikuwa watu wa gizani, tulitembea gizani, tulikaa gizani, tabia zetu zilikuwa za gizani, lakini Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu alikuja akatutoa kwenye giza la dhambi, akabadilisha maisha yetu. Watu wako gizani mpaka leo. Wacha nikueleze maisha ya giza kidogo. Wakati ule sijamjua Yesu, nakumbuka Nikiwa mwanafunzi kipindi kile niko form 3, nilikuwa mtoro mzuri, nilikuwa naingia shuleni natoroka, ikisikika dini sipo shuleni, sijui kipindi gani sipo shuleni, nilikuwa mtoro mzoefu nikitoroka shule. Kwa nini nilikuwa natoroka? Maisha ya giza, wazazi wangu hawakuyajua kwamba anayetoroka shule, hawakuelewa, lakini nilikuwa gizani. Walio gizani kuna mambo anayafanya, wakizani wamejificha, hakuna anayeona, lakini Yesu Kristo anaona hata mambo ya gizani, anaona hata mambo ya siri. Hakuna jambo Yesu anaficha, anaona mambo yote. Haleluya! Kuna watu leo wanateseka kimya kimya. Mwambie mwenzako wanateseka kimya kimya. Wamejificha kwenye kivuli, wamejificha kwenye giza, hakuna anayewaona. Dunia haiwaoni, wazazi hawaoni, ndugu hawaoni, lakini maisha wanayoishi ni maisha ya giza. Kuna watu ndani yao, kwenye hiyo nyumba hakuna raha, na akitoka nje wanatabasamu, lakini mioyo yao iko mahali pa giza, iko mahali pa mateso, iko mahali pa mauti. Dhambi zimeingia ndani yao, shetani amewapumbaza, shetani anawatesa. Hayo ni maisha ya giza, hayana raha maisha ya giza, hayana amani maisha ya giza, hayana furaha maisha ya giza. Giza likikaa ndani ya mtu, hataona mema mbele yake, hataona raha mbele yake, hataona mateso, hataona mauti, hataona magonjwa, hataona misiba, kwa sababu yuko ndani ya giza, hana raha gizani. Mwambie mwenzako hakuna raha kwenye giza, hakuna raha kwenye giza. Sijui kama kuna mtu anatamani kukaa gizani hapo. Tuzime taa basi, watu wakae gizani. Lakini leo dunia sasa, watu wameikataa nuru, wameichagua giza. Watu wamekataa kukaa na Yesu, wamechagua maisha ya giza. Wananikumbusha kipindi kile cha Sodoma na Gomora. Wakati Sodoma na Gomora inateketea, alikuja Lutu akahubiri Injili, akawaambia wageuke wamwamini Yesu, alikataa. Akawaambia mwamini Yesu, alikataa. Walichagua maisha ya giza. Ndio leo watu wamechagua maisha ya giza, wanamkataa Yesu. Maisha ya giza yamebeba mauti. Yesu anaporudi hata wahukumu walio ndani ya giza, watateswa wote, watapigwa wote, watachinjwa wote. Maisha ya giza ni mabaya. Kimbilia kwa Yesu aliye nuru ya ulimwengu, kimbilia kwa Yesu aliye nuru ya ulimwengu. Hiyo nuru inang'aa hata sasa ipo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Siku moja mtu mmoja akasema, akatuma message akasema, mtumishi wa Bwana, sikiliza unavyoniona hivi. Alikuwa mdogo wa miaka 5 alipoanza kukua, akiwa kadogo kabisa, kanasogea kanasogea, akafika form 1. Wakati kadogo, baba yake wa kambo, maana baba yake alifariki. Baada ya baba kufariki, yule baba wa kambo akawa anakaingilia kale katoto, anakashina anazini nako, anakaingilia kale katoto, anakaingilia, ameenda kwenye mchezo huo mpaka alipofika form 1. Yule binti akasema, kuanzia leo siko tayari tena, bora niachane, bora usinisomeshe, bora uniache niteseke, lakini siko tayari tena. Nataka leo uweke mwisho kukaa kwenye maisha ya giza. Leo tangaze mwisho kukaa kwenye maisha ya giza. Yule binti aliteseka, lakini alipomwamini Yesu alipata msaada wa maisha yake. Giza ni baya, inaua. Kimbilia Yesu aliye nuru. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yuko mahali hapa anahubiriwa. Haleluya. Yule binti alikuwa mdogo. Leo ukasikia mambo ya watu kulawitiwa, watoto wanafanyia matendo mabaya, wanaowafanyia hayo wapo kwenye giza. Mtu mwenye akili timamu hawezi kumlawiti mtoto, hawezi kumbaka mtoto, lakini kwa sababu dunia watu wamechagua giza, wameikataa nuru, wanafanya matendo ya kutisha yasiyotamanika mbele za Mungu. Mungu alitazama Sodoma na Gomora, alipoiambia akamwambia Lutu, akiwepo mmoja niko tayari kuiokoa nchi, wakiwepo wawili niko tayari kuokoa nchi. Lakini watu walikataa. Wakati malaika wamemtembelea Lutu, wale watu walitamani kumzidi, hata malaika.
Watu walikuwa wachafu kweli kweli, walipenda giza. Na hata nikwambie leo, iko nuru ya Yesu Kristo, iko nuru ya Yesu Kristo. Haijalishi umekaa kwenye giza miaka mingapi, umetembea kwenye giza, hakuna anayejua unaishije. Leo unapozungumza habari hizi, vijana wetu ambao wako shuleni, kuna matendo yako shuleni yanatia aibu. Utasikia imekuwaje? Mabinti kule shuleni wanafanya mambo ya aibu, vijana wanafanya mambo ya aibu, ni tabia za gizani, hakuna anayewaona, wanajificha. Wakati mwingine usiku wa manane, watu wamelala, anachukua simu yake iliyojaa picha za ngono, iliyojaa uchafu, iliyojaa ukahaba, iliyojaa uzinzi, eti anaangalia, anajiliwaza, anajitia moyo. Hayo ni maisha ya giza. Jehanamu ipo, maisha ya giza. Acha, kimbia gizani leo, toka gizani leo, acha giza leo. Nuru iko hapa, imekuja kwa ajili yako ili utoke haraka kwenye maisha ya giza, ili uachane na giza hilo. Linatisha, linachinja, linaharibu. Toka gizani. Hebu mpige mwenzako, mwambie toka gizani, mwambie toka gizani. Kama liko giza kwako, acha haraka. Yesu yuko anahubiriwa, aliye nuru ya ulimwengu. Watu hawakutaka yote, walisema tuache na giza. Ile ukikumbuka habari ya nchi ile ya Misri, wakati dhambi zimeenea, wakati Mungu anataka kuikomboa Israeli, alipoenda kule Misri, watu wa Misri walikataa kumwamini Yesu, walienda kukaa na maisha ya dhambi, maisha ya dhambi, wakitesa taifa la Bwana. Mungu akasema subiri kidogo, akaachia giza nchi nzima, wakitembea waonani, wakabaki pale pale. Mahali penye giza hakuna maendeleo, mahali penye giza hakuna mafanikio, mahali penye giza hakuna amani, mahali penye giza hakuna ushindi. Ukikaa kwenye giza umekaa kwenye mauti, maana huwezi piga hatua. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya nuru, unao uzima, unayo amani, unayo raha, unayo furaha kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja Biblia inasema alikuwa mgonjwa safura, alikuwa anaumwa ugonjwa. Hapa tutaulizana maswali kidogo leo. Kuna watu ni wagonjwa alafu wameng'ang'ania dini zao. Kuna watu ni wagonjwa wameishika sheria, wameishika torati, hawataki uponyaji, wameng'ang'ania torati yao. Mtu ache na torati yetu, tutakufa na dini yetu, tutakufa na sheria zetu. Ni kweli utakufa, maana umemkataa Yesu. Yule mtu alikuwa mgonjwa wa safura, wakati Yesu amemwendea kwenye moja ya nyumba ya Mfarisayo, alipofika mahali pale akamwambia huyu mtu anapaswa kuwa mzima, au ninyi mnasemaje? Wale Mafarisayo akanyamaza, maana alijua huu ni mtego. Umwambie mwenzako huu ni mtego. Walinyamaza kimya, wakasema hapana. Wakisema hapana itakuwaje? Wakanyamaza. Yesu akamwambia inuka uende, umeponywa ugonjwa wako leo. Akaponywa safura. Alipoponywa safura, wanaangalia tu, hivi huyu mzee aheshimu Sabato, mbona haelewi Sabato? Yesu akawauliza swali, hivi kama mbuzi wako au kondoo wako au punda wako ametumbukia shimoni siku ya Sabato, utamwacha? Utamwacha kwenye shimo? Wakasema hapana. Yesu akasema okay, ndivyo ilivyo na mimi siko tayari kumwacha mtu yoyote afe katika dhambi, siko tayari kumwacha mtu yoyote ateswe na dhambi. Nipo kwa ajili ya mwanadamu, nipo kwa ajili ya mtu mmoja aliye chini ya dhambi, nipo kwa ajili yake. Yesu yupo kwa ajili ya watu wote leo. Hata kama dini imekuzuia, Yesu yupo kwa ajili yako. Hata kama ukoo umekuzuia, Yesu yupo kwa ajili yako. Chomoka kwenye dhambi, chomoka kwenye dhambi, kimbia dhambi, iache dhambi, njoo kwa Yesu aliye hai. Kataa giza. Kuanzia leo nimekataa giza, nimekataa maisha ya giza, nimekataa maisha ya giza. Binti kataa maisha ya giza, kijana kataa maisha ya giza, mama kataa maisha ya giza. Nimekataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Nilikataa hayo maisha. Vijana leo wanakunywa, anakunywa pombe, anavuta bangi, anaona yupo pazuri, lakini yupo kwenye maisha ya giza. Upo kwenye maisha ya giza, unateseka kimya kimya. Waambie unateseka kimya kimya. Unajua matokeo yake ni nini? Ni kifo. Anateseka kwenye giza, anaona raha kukaa kwenye giza, wakati nuru imekuja. Giza halina msaada. Anajificha eti, anaangalia picha za ngono, anajificha, anazini kwa siri. Wanafunzi unakuta anazini kimya kimya, hakuna anayejua. Mungu anaona binti, Mungu anaona kijana, Mungu anaona dada, Mungu anaona mama. Unamsaliti mume wako, Mungu anaona. Unamsaliti mkeo, Mungu anaona. Umetoka nje ya ndoa, Mungu anaona. Utakwenda jehanamu. Jehanamu ipo. Mwamini Yesu leo. Kata hilo giza, kimbia hilo giza, acha hilo giza, acha upuzi. Utakwenda jehanamu, utakwenda jehanamu. Kuwa ndani ya giza, umelikumbatia giza ni langu, hakuna chochote. Unafurahia dhambi, unajisifia dhambi, hakuna raha, hakuna amani, hakuna furaha. Yuko alikuja dada mmoja akaniambia, kaka, naomba uniombee, nateswa, huwa anajichua usiku, huwa anajifanyia masturbation, naomba uniombee. Alikuwa mwanafunzi wa chuo, naomba uniombee, sijui natokaje hapa. Nikamwambia dawa ni moja, hauwezi kujitoa mwenyewe, hauwezi kujiokoa mwenyewe. Ili utoke hapo ni kumwamini Yesu. Yesu ndiye ambaye anaondoa hali ya dhambi, anaondoa hali ya tamaa. Yesu peke yake ndiye nuru ya ulimwengu. Usiteseke na dhambi, unamkataa Yesu. Njoo kwa Yesu, ni nuru, anaangaza kwa ajili yako. Hiyo nuru iko hapa, Yesu yuko hapa, ni nuru ya ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wacha nikwambie, sema ndio. Siku moja nilikuwa mwizi mzoefu, najizungumza, najua maisha yangu alikonitoa Yesu. Alinitoa mahali. Wewe hujawa mwizi, si tulikuwa waizi. Nilikuwa naruka dirisha la mtu, naingia naiba mafuta kupaka. Yaani mafuta ilikuwa taabu. Mafuta ilikuwa taabu ya kujipaka. Unaona kakibanda kako kako hapo. Nilikuwa naingia naiba change change zile. Ukitoka kidogo tu nimeshaingia, nimechukua, nimekimbia. Kisha wazazi hawakujua, ndugu hawakujua, mwenye duka hakujua, marafiki hawakujua kwamba Vumilia ni mwizi. Lakini Yesu alinijua. Yesu anaona mambo ambayo mwanadamu haoni. Yesu anaona tabia ambazo mwanadamu haoni. Yesu anaona maisha ambayo mwanadamu haoni. Yule mwizi aliyekuwaga mwizi leo anamhubiri Yesu. Alipomwamini Yesu maisha yalibadilika. Alipomwamini Yesu tabia zilibadilika, mifumo ilibadilika, nuru imeniangazia. Leo nang'aa, leo napendeza, leo nahubiri. Leo sio mwizi, ni chombo cha Yesu aliye hai, ni chombo cha Yesu. Yuko Yesu anabadilisha tabia. Mtoto wako umemshindwa, mlete kwa Yesu. Binti yako umemshindwa, mlete kwa Yesu. Mumeo umemshindwa, mlete kwa Yesu. Eti huyu mume wangu ni mlevi sana, nimeombea watu wengi sana kule kwetu Kilimanjaro. Ukienda wilaya moja inaitwa Rombo, ukifika kule Rombo ni walevi wazuri, walevi wazoefu, wanaokunywa mpaka wasahau nyumbani kwao, wapo kule, watu tumekutana nao. Lakini leo wacha nikwambie, waligeuzwa na Yesu, walitengenezwa na Yesu. Hiyo ndio nuru pekee, hiyo ndio nuru pekee. Siku moja kuna dada moja alinifuata, akanikuta tunaendelea na huduma, tunaonana moja moja, akaniambia, mtumishi, sikia unavyoniona hivi ni mzuri huyo dada. Hebu mwambie mwenzako alikuwa mzuri. Hebu mwambie alikuwa mzuri tu, usione wivu. Yule dada akaja pale akaniambia, mtumishi, unaniona hivi, mimi najiuza. Hiyo habari nzito sana kuipokea. Anasema najiuza, unaipokeaje hiyo habari? Au ameitoaje hiyo habari? Lakini akakumbuka nipo gizani. Alipofikiria akaniambia, mtumishi, najiuza. Nikamuuliza kituo chako kiko wapi? Akanieleza kituo kimoja wapo. Nikamwambia umeanza lini? Akaniambia nimeanza muda mrefu sana, sio kidogo. Nikamwambia umeokoka? Akaniambia hapana. Wakati anasema hivi ameolewa na kahaba mwenzake.
Kahaba amemuoa kahaba, yani mfanyabiashara ameolewa na mnunuzi, yani mteja na mnunuaji wanaishi pamoja, wote makahaba. Wale watu wote makahaba. Ananiambia hivi nilivyo mimi, mume wangu alininunua, alinikuta kwenye zinaa, nauza mwili wangu, ndio akaja akaninunua. Nikamwambia imekuwaje, maisha yenu yameendeleaje? Yaani maisha ndo hayo hayo, yeye ananunua kwingine na mimi nanunuliwa kwingine, jioni nakutana nyumbani. Yeye ananunua kwingine na mimi nanunua kwingine, nakutana nyumbani. Kaka mchezo wako. Nikamwambia sikia dada, naomba usikie habari hizi, hebu mwamini Yesu kuanzia leo. Nikaanza kumwongoza sala ya toba. Tulipoomba pale, mapepo yakatoka, mapepo yakakimbia, mapepo akamwachia. Yalipomwachia akafunguliwa. Alipofunguliwa, wiki kadhaa zimepita, ametangaza uchumba. Yule aliyekuwa kahaba ametangaza uchumba. Yesu Kristo anaweza kubadilisha. Haijalishi umekaa kwenye giza miaka mingapi, Yesu Kristo aweza kubadilisha na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Aligeuza yule dada, leo sio kahaba tena, leo sio kahaba tena. Unajisikiaje raha? Yule mlevi aliyekuwa amekatiwa tamaa leo anamwamini Yesu na anafurahi. Unajua siri ya ulevi, hadi uso unakunjamana. Ukimwona mlevi unamwonea huruma. Babu sio babu, kijana sio kijana, haeleweki yupo upande gani, yupo katikati, miaka yake 25, lakini sura imekunjamana kama babu. Unasema hivi, huyu kijana vipi, imekuwaje tena, mbona yuko hivi, akitembea haeleweki. Wanaovuta mirungi midomo yao imechafuka, imechakaa, imeharibika kwa sababu ya bangi na sigara. Zinaua ndugu zangu hizo. Yote ni giza, hiyo ni giza tupo, ni giza lililokutesa. Ikatae giza, kimbilia kwenye nuru, njoo kwenye nuru. Yuko Yesu anabadilisha, yuko Yesu anageuza dunia hii. Watu wako gizani, walioikataa nuru, njooni kwenye nuru halisi inayobadilisha maisha. Njooni kwenye nuru halisi inayogeuza maisha. Watu wale waliokuwa wamekaa kwenye giza, nuru halisi imewazukia. Hiyo nuru ni Yesu Kristo, hiyo nuru ni Yesu anayeokoa, hiyo nuru ni Yesu ya anabadilisha maisha ya watu, anageuza kabisa. Haleluya. Kuna vitu huwezi ambiwa, watu wako gizani kweli kweli. Kuna watu unaweza kusikia ila vitanda vyao wako tofauti. Utasikia ni mume na mke, wana jina la mume na mke, lakini kwenye chumba hicho kuna vyumba viwili, huyu analala huku, huyu analala huku. Hiyo ni ndoa kweli? Hiyo ni ndoa? Hiyo sio ndoa. Wanaishi maisha ya giza. Maisha ya giza yamewatenga. Mume ana kichumba chake, dada ana kichumba chake. Siku moja dada mmoja akaniambia, kaka, unajua zile sherehe sherehe za kuolewa sasa, ukishaolewa pale kuna yani okay, wana wamama sio wanajiandaa, mabinti sio wanaandaliwa. Dada, ukienda kule kwenye ile ndoa, jiandae binti vizuri, fanya moja mbili tatu, mpendezeshe mume wako. Wanaandaliwa vizuri, lakini sio wote walioandaliwa walipoingia kwenye ndoa wakayafanya yale, wakapokelewa vizuri. Huyu dada akaniambia, kaka, siku ya kwanza nimejiandaa, baba ametoka kazini, basi nivue viatu. Wamama wanaofanya hivyo Mungu awabariki sana. Basi nivue viatu mume wangu aende hivi, baba akampiga teke. Imekuwaje tena? Mama akajitahidi akavumilia siku ya kwanza. Siku ya pili ilipofika, basi amuao mume wangu wao baba akamsukumia mbali. Dunia hii kuna watu wapo gizani, wanaigiza maisha, wanaigiza maisha. Walikutana kama wapendwa, lakini yule kaka alikuwa hana Yesu ndani yake. Yule dada akaniambia, mtumishi, nifanyaje? Nikamwambia dawa ni moja, tutaomba, tutaomba mpaka yule baba atoke kwenye hilo giza. Yesu ambadilishe, Yesu amfungue. Wacha nikwambie, yuko Yesu anayebadilisha tabia za watu, yuko Yesu anayebadilisha maisha ya watu walioteseka. Yesu anabadilisha, Yesu anafungua, Yesu anaponya kwa jina la Yesu ya hai. Unataka nikwambie leo, hata wewe uliyemkatia tamaa, Yesu aweza kumbadilisha. Hata wewe uliyemchoka, Yesu haja kumbadilisha ambaye haeleweki. Yesu haja kumbadilisha, yuko anayebadilisha watu. Bwana, usimkatie mtu tamaa, yuko mbadilisha watu, anaitwa nuru iliyo halisi, yuko mgeuza watu. Unaweza kutuona tumechoka, lakini tunaye Yesu Kristo. Leo ni kama maskini, lakini ndani yetu tunao utajiri mkubwa. Leo ni kama tufai, lakini yuko Yesu anayetubadilisha. Kwa jina la Yesu aliye hai, akubadilishe na wewe, akutoe kwenye gereza, akutoe kwenye mateso, akutoe kwenye uchungu. Yuko anayebadilisha Yesu ya hai. Haleluya. Niliwashuhudia kati ya familia ambazo hazikuwa na historia ya kusoma, ni ya kwetu. Hazikuwa na historia ya kusoma. Mtaa ulijua, sijui nyumbani kwako wanakujuaje wewe, sijui mtaa wenu unakuitaje wewe, sijui nyumba yenu wanaihitaje. Sisi walitupa jina wakasema ile nyumba ile pale sio watu wa kusoma. Sijui jina lako mwapaje nyie, wewe unaelewa. Hii familia ya watu hao ni magonjwa tu, hii nyumba ni misiba tu. Walisema hii nyumba sio kusoma, walitudharau, walitukatia tamaa, hawakujua wanapiga magoti kwa Yesu. Tunamwambia Yesu, unaweza kutubadilisha na kututengeneza kabisa. Yuko anayetengeneza watu nie, yuko anayebadilisha watu nie, yuko anayeuisha watu nie. Ni nuru inang'aa, ni nuru halisi. Leo unaposikia ile familia isiyo kusoma, wako wasomi ndani yake. Haleluya, wako wasomi ndani yake, waliosoma mpaka digrii na digrii. Yesu anabadilisha. Usinikatie tamaa, ninaye Yesu aliye hai anayebadilisha maisha. Usinikatie tamaa, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayegeuza hata dhambi ulionayo. Usijikatie tamaa, yuko Yesu leo. Umezini sana, ni kweli, yuko Yesu kwa ajili yako. Umelewa sana, ni kweli, yuko Yesu kwa ajili yako. Umeroga sana, ni kweli, yuko Yesu kwa ajili yako. Ukimwamini Yesu anatoa ulevi, ukimwamini Yesu anatoa uzinzi, ukimwamini Yesu anatoa uchawi, anakugeuza kabisa. Haleluya, haleluya. Nampenda Yesu, nimemshuhudia, natoa shuhuda zangu, nimemuona, sio kawaida, nimemuona, amenitoa mbali. Hata wewe anaweza kutoa mahali ulipo. Anasema nayo nuru yang'aa gizani. Hiyo nuru haing'ai kwenye nuru, hiyo nuru inang'aa kwenye giza. Sijui giza lako ni nini, sijui giza lako ni nini, sijui giza ulilobeba ni nini, lakini nuru ya Yesu iko hapa. Yesu yuko hapa. Ondoka gizani leo, toka mafichoni leo, ulikojificha leo, kwenye dhambi kasiri, toka mahali hapo, kwenye kuliko dhambi unachojifichia hicho, hakuna anayejua ni kweli, lakini Mungu anaona, anaona hata sirini, anaona mambo ya ndani yaliyojificha. Daudi akamwambia Mungu, nifanye wapi makao yangu? Nikwepe uso wako? Akaambiwa hapana, hakuna pa kujificha. Nikienda mbinguni upo, nikienda kuzimu upo, duniani upo, nijifiche wapi? Mungu anaona unapojificha, anaona dhambi zako za siri, anaona uovu wako wa siri, anaona maisha yako ya siri. Ninakualika leo kwa Yesu Kristo, geuka gizani, toka gizani, liache giza, likimbie giza, utabadilishwa kabisa. Hiyo dhambi sio ya kwako, umewekewa tu. Iko nuru hapa, iko nuru hapa, iko nuru hapa, ni Yesu Kristo. Haleluya. Mama, nikupe andiko moja alafu twende tukaombe. Haleluya, haleluya. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 19. Yohana sura ya 3 kuanzia 19 mpaka 21. Anasema, na hii ndiyo hukumu ya kwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi kuwa yametendwa katika Mungu. Anasema hivi, na hii ndiyo hukumu. Hebu mwambie mwenzako, na hii ndiyo hukumu. Mwambie tena, na hii ndiyo hukumu.
Hukumu yenyewe ni ipi? Watu wamependa giza, wameikataa nuru. Hii ndio hukumu. Watu wamependa giza, wameikataa nuru. Hii ndio hukumu. Atawahukumuje Yesu? Atawaambia nilikuja duniani. Anasema alipokuja kwao, wala walio wake hawakupokea, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Watu wamependa giza, wameikataa nuru. Wamependa giza, wameikataa nuru. Kitendo cha kuchagua giza, umechagua hukumu tayari, umeipenda hukumu tayari. Yesu yuaja, yuaja mapema sana. Anasema kesheni, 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 tazama naja upesi. Basi kesheni ndugu zangu, kesheni mkijilinda, kesheni kwenye utakatifu, pokeeni Yesu, kesheni. Yesu yuaja, yuko Yesu anakuja, atahukumu wote ambao wamemkataa, atahukumu wote ambao wamemkataa Yesu. Yeyote aliyemkataa Yesu atahukumiwa hukumu ya milele, jehanamu ya moto, atateswa, atachinjwa, atalia huko. Nuru ipo leo, usiende jehanamu. Nuru ipo leo, njoo kwenye nuru, njoo kwenye nuru, njoo kwenye nuru ya hai. Haleluya! Hapa tupo ni waokoaji, yaani tuko hapa kukutoa kwenye kifo. Sijui watu wanapenda kufa. Tumekuja hapa kukutoa kwenye kifo, ndugu yangu. Wewe moja mwamini Yesu, tuko hapa kukuhubiria Injili ili usiende jehanamu, ili usiende jehanamu. Ndugu zetu, hatutamani mwende jehanamu, hatutamani mkafe kifo cha milele, hatutamani. Tunatamani twende mbinguni wote. Ingekuwa uwezo wangu, hii Same yote sibaki hata mmoja, wote twende mbinguni, asibaki hata mmoja. Tanzania hii asibaki hata mmoja, duniani asibaki hata mmoja, wote twende mbinguni, tusiende jehanamu. Hiyo ndio kiu yangu, sitaki mtu yoyote apotee aende jehanamu, bali tukapokee Yesu wote, tukapokee Yesu wote. Tunapozungumza habari za ufalme wa Mungu, tunaelewa faida zake, tunaelewa raha yake, tunaelewa umuhimu wake. Nuru iko hapa, nuru iko hapa. Unamkataa Yesu, umemkataa Yesu ndugu yangu. Wakati Yesu anakuita, wakati Yesu anakukaribisha, wakati Yesu amekupenda pasipo gharama yoyote, amekufa kwa ajili yako bila kulipa chochote. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Toka mafichoni leo, toka kwenye giza leo, toka ulipojificha, njoo kwa Yesu aliye hai. Kuna watu giza lao ni wagonjwa, magonjwa yamekutesa. Hata kama ni ukimwi, Yesu anaponya. Hata kama ni kifafa, Yesu anaponya. Huyu mama, huyu mgonjwa alikuwa na ugonjwa wa safura, lakini Yesu alimponya. Hajalishi umefungwa kiasi gani, tunaye mwenye uwezo, tunaye mwenye nguvu, tunaye mwenye mamlaka, tunaye mponyaji asiyeshindwa na gereza lolote, na mateso yoyote, na kifungo chochote. Yuko mahali hapa kwa ajili yako. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako, mwambie maneno haya, uko tayari kutembea na Yesu? Mwambie tena, uko tayari kutembea na Yesu siku zote za maisha yako? Mwambie tena, siku zote za maisha yako. Amekujibu, amekujibu. Mwambie Yesu ni nuru, anahubiriwa hapa. Mwambie Yesu anakupenda, anakuwazia mema, anakuwazia mema, anataka uende mbinguni wewe, anataka uende mbinguni. Usichelewe, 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 njoo haraka, njoo haraka kwa Yesu ya shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri tena. Haleluya, haleluya! Hii ndio nuru halisi iko mahali hapa, nuru halisi, nuru halisi. Watu wanachagua giza, giza ni baya ninyi. Hivi tukizima taa hapa ndani inakuwaje? Nyumba zetu leo zina taa. Kwa nini tumeweka taa? Kwa nini tumeweka taa? Kuwa na mwanga. Kuna watu hawataki mwanga, wamechagua giza, hawaoni chochote na wamekaa tu hapo, hawaoni mbele, hawaoni nyuma, hawaoni kushoto, hawaoni kulia, wamekaa tu hapo.
Sijui akili zipo. Eti kuna akili kweli? Zimechukuliwa, lakini hizo akili Yesu akiingia zinarudishwa. Akili zimechukuliwa na mapepo na nguvu za giza zimechukua akili zako, zinakutesa, zinakupeleka unapotaka, zinapotaka zenyewe. Lakini Yesu anapoingia ndani ya watu, yeye ni nuru halisi. Anasema ndani yake hiyo nuru kulikuwa na uzima, ndani yake hiyo nuru kulikuwa na uzima. Maana uzima uko ndani ya Yesu. Matendo ya Mitume ile sura ya 17 ule mstari wa 28 anasema ndani yake Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndani ya Yesu Kristo ndiko uliko uhai wa mwanadamu. Ndani ya Yesu Kristo ndiko uliko uzima wa mwanadamu. Aliyemkataa Yesu amechagua kifo, tayari ana hali ya mauti, anatembea na katiketi ka mauti. Aliyempokea Yesu amepokea nuru. Tumeongea sana, tutahubiri mno. Hatutaki yoyote apotee, hatutaki yoyote apotee. Leo tutafanya maombi hapa. Haijalishi umekaa kwenye giza la aina gani. Giza ni la familia, giza ni la ukoo, giza ni la elimu kama nilivyokuwa mimi, giza ni la kazi, ni la ndoa. Yesu ni nuru pekee. Wacha ingie ndani ya nyumba yenu, wacha ingie ndani ya watoto wenu, wacha ingie kwenye biashara yako, wacha ingie kwenye afya yako. Akiingia yeye ni nuru halisi, giza linaondoka, mauti inaondoka, mateso inaondoka. Akiingia Yesu ni nuru halisi. Chochote kilichokusumbua miaka na miaka, Yesu anafuta, Yesu anaondoa, Yesu anabadilisha, anakufanya kiumbe kipya chenye kupendeza, chenye kuvutia. Pokea Yesu leo, mwamini Yesu leo, yuko hapa kwa ajili yako. Haleluya! Naomba usimame, naomba usimame. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba nianze tu mapema kabla hujaenda kufanya maombi magumu, maombi ya kuwatoa watu kwenye giza. Yesu anatoa watu kwenye giza, nasi tuko hapa wawakilishi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hujaokoka, njoo hapa. Nimeongea kwa msisitizo kabisa kabisa, maisha ya dhambi. Asante sana, asante sana, Mungu akubariki sana. Kama kuna mwingine aje hapa, kama uko njoo, kama upo njoo, usiogope, usiogope. Upo kwenye giza, upo kwenye dhambi inakutesa, unateseka na dhambi, njoo hapa tukuombee, njoo hapa tukuombee. Inua mikono yako juu. Naomba kanisa zima, makutano yote, huyu mtu ni wa thamani sana katika ufalme wa Mungu. Mbingu zinaahirisha mambo yote kwa ajili ya mtu huyu, yote zinaahirisha, zinaanza kusherehekea, kufurahia, shangwe mbinguni. Haleluya, shangwe mbinguni, mtu mmoja akiokoka, mtu mmoja akiokoka. Hata sisi tulikuwa hivi, Yesu alitubadilisha. Tulikuwa hivi, tumechakaa, tumechakaa jamani. Sema Bwana Yesu, naomba tupate maiki. Kanisa, maneno yangu, si ndio? Sema Bwana Yesu, nimekupokea kuanzia leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, asante kwa kunisamehe dhambi zangu zote. Asante kwa kufuta hati ya mashtaka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kwa kunisamehe.
Asante, asante, asante,
Asante Yesu.
asante.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Sema asante Yesu. Piga makofi na vigelegele mahali ulipo. Amemwamini Yesu. Hii sauti mbingu zimeisikia. Na mapepo kuanzia leo yamemwacha huyu. Yamemwacha kabisa. Mbingu imeandika, mapepo yamefuta. Mbingu zimemtambua ni mtoto wao. Naomba wachungaji njoni tuombe kwa ajili yake. Msogeze mbele hapa. Ehe. Thank you Jesus. Msaidie kikopo chake. Asante Bwana Yesu. Hebu naomba kila mmoja nyosha mkono kwa ajili ya huyu kijana. Mungu amemuona leo. Vifungo vyake vinaondoka.
Na mateso yanamwachia. Naomba tuombe kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu juu ya miungu yote, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Mwanao huyu amelikiri jina lako leo katika maisha ya mateso, katika vifungo alivyofungwa kwa miaka mingi, katika magereza aliyoteswa muda mrefu. Leo Yesu Kristo amekupokea, amekuamini, amebadilika. Yesu badilishaye maisha ya watu, Yesu funguaye vifungo vyote ndani ya watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakata vifungo vyote, ninakata magereza yote, kamba za mauti, kamba za uonevu, kamba za giza, chochote alicholishwa, chochote alichotupiwa, roho za uchawi, roho za uchawi, roho za kupungua akili, akili zake nazirejesha katika jina la Yesu, na mfungua mapepo, come out, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, come out now, come out now, come out now. Mapepo na majini hayatoka, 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 hayatoka. Achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Ninamfungua, ninamfungua, ninamfungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naimwaga damu kwenye mwili wake, kila gereza, roho za ukichaa, chomoka mwachie, chomoka mwachie, chomoka mwachie. Naita akili zake popote alipofungwa, ninaagiza moto na damu ya Yesu, naagiza moto na damu ya Yesu. Ewe kifungo, toka mwache, toka mwache, toka mwache. Kile chumba cha siri alichowekwa, alichohifadhiwa, namrejesha ufahamu wake, narejesha akili zake, narejesha, nafungua kinywa chake, nafungua koo lake, nafungua sauti yake, nafungua ongea yake kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, come out, achia sasa, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, pepo, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. The name of
Natangaza huru ndani yake, natangaza huru ndani yake, natangaza huru ndani yake. Nakata kila vifungo vya giza, nakata minyororo ya mapepo, nakata roho za uchawi, nakata roho ya uganga ndani yake, katika majina, katika majina, katika majina, kwa damu ya Yesu uwe huru, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa mwanao, ninamfunika kwa damu yako, naita ulinzi wa damu yako, mageuzi ndani yake akatokee kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusogee mbele, naomba tusogee mbele. Kama kuna mtu una kifungo kimekufunga kwa muda mrefu, sogea hapa mbele. Kuna jambo limekufunga kwa muda mrefu, usiogope. Naomba tusogee hapa ili tuachie. Sogea mbele. Kama kuna mtu umefungwa sehemu kwa muda mrefu, haujatoka hapa, ni mtoto hujapata muda mrefu, ni magonjwa yamekusumbua kwa muda mrefu, sogea mbele. Sogea mbele. Ni tumbo linasumbua, vidonda vya tumbo visivyoisha, sogea mbele tukuombee. Ni ukizubaa hainihusu. Sisi tumehubiri, tumenawa, na huu ni uponyaji kwa ajili yako. Hata usiogope. Yesu alichokifanya, aliwatangazia watu kufunguliwa kwao. Na pia sema uwezo wa Bwana ulikuwepo ili kuponya. Kwa hiyo haijalishi umekaa kwenye muda gani, kwa muda gani kwenye hiyo hali, Yesu anaponya hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja tunamwamini Yesu, si ndio? Si ndio eh? Yesu awezaye kuponya anaponya. Watumishi wa Mungu watapita, watakuuliza, usiogope kuwaambia. Usiogope kumwambia. Usiogope kumwambia. Tutaomba kwa ajili yako. Naomba mama mchungaji utakuwa msaidia kuwa nyuma ya watu. Ehe. Sawa. Usiogope kumwambia. Kwa sababu Isa alimuuliza yule mgonjwa, wataka nikutendee nini?
Yesu aliuliza.
Nikufanyie nini? Hilo ndio swala la Yesu. Akasema nataka kuona. Basi uone. Kwa unapotamka jambo linalokusumbua, ndio kufunguliwa kwako.
Kufungua kwako, naomba inua mkono juu. Inua mkono mmoja juu, alafu mwingine weka kifuani pako. Tutapitia nguvu za Mungu kwanza, alafu tutapita njia moja moja. Kile ambacho kinakusumbua, kama ni tumbo, weka mkono kwenye tumbo, kama kifua, weka kwenye kifua, kama ni kichwa, weka kwenye kichwa, lakini kama ni mwili mzima, basi weka tu kwenye kifua chako. Tunaita damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuniponya, asante kwa kunifungua kuanzia leo, asante kwa kuondoa huu msiba ulio ndani yangu, uliokaa ndani yangu kwa miaka mingi.
Kwa kuniponya,
Asante Yesu kwa kuondoa msiba, kwa kuondoa msiba, kwa kuondoa msiba uliokaa muda mrefu, uliokaa muda mrefu. Ewe roho uliyekaa ndani yangu, uliyekaa kwenye ukoo, uliyekaa kwenye familia, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Utasema kwa sauti tena, sema hivi: toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe kifungo, ewe kifungo, ewe kifungo, toka niachie. Imeandikwa, imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba sharti ling'olewe, ling'olewe. Ninakung'oa, nakung'oa ewe pando uliyepandikizwa ndani yangu kwa uchawi, kwa uganga, nakung'oa, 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 nakung'oa kwa jina la Yesu, nakung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ng'oa sasa, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando, sema tu nakung'oa, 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 nakung'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tunang'oa mapando yote, mapando yote yaliyopandwa na yule adui, mapando ya magonjwa, mapando ya magonjwa tunayang'oa, mapando ya wachawi toka kwa jina la Yesu.
Kila pando kwenye maisha yako, mapando ya mapepo, mapando ya uchawi, mapando ya giza, mapando ya uchawi, tunang'oa mapando, tunang'oa mapando, tunang'oa mapando. Ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, mapando ya nguvu za giza tunayang'oa kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Linaondoka sasa, linaondoka sasa, linaondoka sasa, linaondoka sasa kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza toka ndani yake, magonjwa, udhaifu, toka kwa jina la Yesu.
Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo, nguvu za giza, toka achia maisha yako, toka achia maisha yako, kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya.
Magonjwa katika tumbo, magonjwa katika tumbo, madhaifu kwenye tumbo, tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo toka kwa jina la Yesu. Vimbe katika tumbo toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Shana na maka sadadabadia.
moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tunayeyusha huo uvimbe, uvimbe tunauyeyusha, vimbe kwenye tumbo la uzazi, vimbe kwenye tumbo la uzazi, yeyuka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanaovimba, kuna watu wanaovimba kwenye uvimbe, weka mkono hapo. Natangaza damu ya Yesu inapita kwenye uvimbe, inapita kwenye uvimbe, inapita kwenye uvimbe. Uvimbe, ondoka sasa, ondoka sasa kwenye ziwa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, aga, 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 kwa jina la Yesu ya. Shana na mamakata radadababadi rababasia kantadaboya rananamasia, kwa jina la Yesu,
Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo wa mguu. Moto wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu inapita kila ugonjwa, kila mateso tunayang'oa kwa jina la Yesu. Magonjwa kwenye kifua tunang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya ugonjwa, roho ya ugonjwa unayesumbua tumbo lake, unayesumbua tumbo lake kila wakati, kila wakati, come out, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia elimu ya huyu binti, achia elimu yake, achia elimu yake, achia elimu yake, achia tumbo lake, toka uende, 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 kwa jina la Yesu.
Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, ninaachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu. Asante Yesu kwa uponyaji wako, asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako, asante kwa ajili ya uponyaji wako Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hilo tumbo la uzazi, naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo la chakula, tumbo la uzazi. Moto wa damu ya Yesu ukapite, moto wa damu ya Yesu ukapite kwa jina la Yesu.
Napitisha uponyaji, napitisha uponyaji, napitisha uponyaji, uwe huru kwa jina la Yesu leo.
Kila udhaifu unaondoka, dhaifu kwenye tumbo, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako, asante kwa nguvu zako. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Rababasantadaboya radadabantedebabuya yatadababantedebuya, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu za giza, nguvu za giza, toweka kwa Kila mipango ya adui ninayang'oa kwa jina la Yesu.
Pepo iliyoweka kwenye macho, roho inayosumbua macho yake, magonjwa ya macho, toka, achia macho yake, toka, achia macho yake, toka, achia macho, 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 kwa jina la Yesu.
Maono yaliyopita kwa njia ya ndoto ninayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zinapita namna hii kwa jina la Yesu.
Naita uponyaji. Bwana Yesu, neema yako ifungue kabisa macho yake, ifungue kabisa macho yake, ifungue kabisa macho yake.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa ukuu wako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa uponyaji wako.
Nafungua kabisa macho, nafungua ya macho, nafungua ya macho, nafungua ya macho, nafungua ya macho kwa jina la Yesu aliye hai.
Wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakuinua Bwana, ninatamka uzima, ninatamka uzima, ninatamka uzima, ninatamka afya, ninatamka afya, ninatamka afya, ninatamka afya kwa jina la Yesu.
Natangaza uhuru juu ya macho, kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake, roho za giza mwachie sasa, mwachie sasa, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, toka uende, toka uende, toka uende, kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa neema, asante Yesu kwa nguvu zako. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, matendo yako ni makuu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Asante Yesu, wewe unaweza Bwana. Fungua watu wako e Bwana,
Baba,
katika jina la Yesu.
fungua watu wako katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu aliye hai, naita kufunguliwa kwenye malango yake yote katika jina la Yesu.
Wewe ni mwema Bwana, asante kwa ajili ya asante kwa tunakutukuza katika jina la Yesu.
Roho zote za uonevu, roho zote za mateso, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo natangaza uhuru wako na kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, asante kwa ukuu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya binti huyu, ninamzamisha kwako, ninaomba Bwana funike kwa nguvu zako maisha yake Bwana yawe ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, onekana kwa binti huyu, mpiganie na kumtetea, tetee katika masomo yake, tetee katika elimu yake, tetee katika ujana wake, aishi maisha ya ushindi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu asante kwa neema ya mwanao huyu, e Bwana. Naita neema yako na uzima, naita kufunguliwa ndani yake, naita uhuru ndani yake, juu ya familia yake, juu ya watoto wake, juu ya nyumba yake, vifungo vyote, mateso yote, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninatamka baraka na mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka mafanikio na ushindi katika elimu yake na katika masomo yake, katika jina la Yesu. Asante kwa ukuu wako Bwana, ni katika jina la Yesu.
Naomba uzima na uhuru juu ya familia yake katika jina la Yesu Kristo.
Ukuu ni wako e Bwana na uweza ni wako Bwana, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ninapomalizia niombe kwa ajili ya watoto wote na wanafunzi. Sogeni tena tuombe. Watumishi wameomba kwa ajili, naomba tusogee wanafunzi na watoto wote. Nimeona wanafunzi leo ni raha sana, lazima tutamke neno juu yao. Ehe, kama ni wanafunzi kimbia tu hapa mbele. Sogea watoto, sogea wanafunzi, sogea. Ehe, wale tena watoto jamani, tuombe. Na kama kuna mume au mke ambaye mume wake au mke wake ni mlevi, utasogea baada yao, tutaomba kwa ajili yako. Sogeeni tena, sogeeni. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto hao. Ninawabariki katika jina la Yesu. Nabariki masomo yao katika jina la Yesu. Roho zote za kufeli juu ya watoto hawa na zikataa kwa jina la Yesu. Mapepo ya kuwafelisha ninakataa kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza, roho za familia, roho za kiukoo, toka mwachie kwa jina la Yesu. Toka mwachie kwa jina la Yesu. Toka mwachie kwa jina la Yesu. Ninamfungua na kutangaza uhuru wake. Ninamfungua na kutangaza uhuru wake. Atafanikiwa katika jina la Yesu. Atafanikiwa katika jina la Yesu. Na achilia masomo yote anayosoma mbele zako e Bwana. Na achilia kidato alichopo sasa mbele zako e Bwana. Na achilia elimu yake e Bwana mbele za uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwaponya na kuwafungua kwa utukufu wa Yesu. Amen. Kafanikiwe. Naomba kama kuna mume wake mlevi au mke mlevi, sogea tuombe. Watumishi tusichoke, wachungaji bado tuko kazini. Sogea, sogea tu, usiogope. Naomba watumishi wa Mungu tuombe kwa ajili ya watu hao.
Watoto walevi. Mume.
Njooni tu. Kuna wengine ni watoto wako hapa wanasema watoto wao wamezidi. Yaani watoto wajukuu